Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa mtazamaji, kufahamu yale mengi ya kimichezo ambayo yapo katika kuangalia sheria 17 za soka zinazoongoza mchezo huo duniani kote, na lengo hasa la kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho ni kukukumbusha yale matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza katika viwanja, katika michezo tofauti tofauti, na kuweza kujua hasa mwamuzi amefuata utaratibu wa sheria 17 ama kidogo amekengeuka ama namna gani. Na hii ni faida kubwa sana kwa wewe ambao unatazama, kama ni mwamuzi mpya ama mwamuzi mtarajiwa, basi itakuwa nafasi kubwa sana kuanza kupata angalau ABCD juu ya sheria 17. Lakini kama wewe tayari ni mwamuzi, tutakukumbusha tu baadhi ya matukio ambayo pengine wenzako wameyafanya au wewe umeyafanya. Yote haya ni ndani ya Kipyenga cha Mwisho, na nitakuwa hapa na mtaalamu Osman Kazi ambaye yeye atatupitisha katika utaalamu wa kudadavua sheria hizi 17. Mimi ni Omary Katanga, mlinda mlango, tutakuwa pamoja hapa mwanzo mpaka mwisho kuyaweka yote haya karibu yako. Osman Kazi, mambo vipi?
Bwana, kwanza leo nimemkumbuka mtu mmoja kabla sijakwambia mambo vipi.
Sawa.
Kinanda cha kipenga unakisikiaga lakini?
Kinini?
Kinanda cha kipenga cha mwisho.
Kinanda tin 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 tin.
Eh? Bwana, moja kati ya vinanda adhimu kabisa kutengenezwa na jembe letu Man Water.
Nakisikia. Ala.
Man Water ndiye aliyeitengeneza.
Man maji kwa Kiswahili.
Exactly.
Man water, man maji.
Au mtu maji.
Sawa.
Au sio? Bwana, hiyo kinanda leo nilivyokuwa nisikia, kama ungekuwa unaangalia pembeni kidogo, nilikuwa nacheza kabisa hapa.
Nilikuona mzee uko tin tin. Niambie mambo vipi?
Bwana, alhamdulillah, mambo namna gani?
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uliingia hapo umepoa, lakini sasa hivi umechangamka.
Kinanda Man Water akafanya mambo yake.
Kinanda. Basi haina noma, tutaendelea hapa kuyaangalia yale ambayo tunayo katika medani hii ya Kipyenga cha Mwisho. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na matukio moja baada ya nyingine. Haya, sasa tunarejea tena na moja kwa moja ni kupeleke uwanjani tukaangalia hayo matukio ambayo tumesema leo tunakwenda kukuchambulia tukio moja baada ya jingine. Uliniambia tutakuwa na matukio ya Kombe la Mapinduzi pia eh?
Aya, tuna baadhi ya matukio ya Kombe la Mapinduzi, haswa mchezo wa finali.
La Kombe la Mapinduzi. Aha, mchezo wa finali Singida Big Stars na Mlandege, mabingwa wapya wa Mapinduzi.
Yeah, yes. Exactly. Hongera yake kocha
Abdallah Mohamed Bares.
Abdallah Mohamed Bares.
Mohamed Bares nao.
Sasa na niseme tu kitu kimoja kwamba Kombe la Mapinduzi limepata mapinduzi safari hii. Kwanza shehe wangu
Kiswahili hiki Kombe la Mapinduzi?
limepata mapinduzi safari hii.
Hicho unachotaka kukisema ningekushangaa kama ungekiacha. Sasa nikupe nafasi ukizungumze. Mimi nimekaa pale.
Kombe la Mapinduzi safari hii, mapinduzi kweli yamefanyika.
Aha.
Na Omar, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Hakuna kitu kinapatikana kwa urahisi. Ukikaa tu huwezi ukafanyikiwa kupata kitu.
Naam.
Lazima ujihangaishe, lazima ujishughulishe, lazima uongeze maarifa.
Shughulishe. Unapambana manake.
Yote hii sita kufikiria kwamba mapinduzi ya Kombe la Mapinduzi yametokana na mapinduzi ya Azam TV Zanzibar.
Oh. Mashairi haya.
Inawezekana nishakuwa mshairi siku hizi.
Ndio, tukitoka mnatengeneza biti.
Sikilia. Kwa nini nasema hivyo? Tangu ligi ya Zanzibar, ligi kuu ya Zanzibar ianze kuonyeshwa na Azam TV, unaona quality of players, uwajibikaji wa wachezaji, na umakini wa viongozi pamoja na waamuzi, unaona kwenye ligi ya Zanzibar.
Naam. Ya Zanzibar, naam.
Mimi nilikuwa nasema siku nyingi Zanzibar kuna potential kubwa ya wachezaji.
Kabisa.
Kuna wachezaji. Nilikuwa naangalia kuna interview moja ilifanywa na Fatma Abdalla Chikawe.
Ndio.
Alikuwa anaongea na Babi Abdi Kasim.
Abdi Kasim.
Unasikia? Ukimsikiliza kwa umakini unaona kabisa Unajua Abdi Kasim ni mchezaji mwenye historia huku bara, ndio mfungaji wa goli la kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Uganda kwa timu ya taifa.
Ndio. Kwa timu ya taifa.
Ndio mfungaji wa goli la kwanza kwenye uwanja wa Azam Complex. Ni mchezaji ambaye kaliba yake kwenye national team, kwenye timu yake ya Young Africans wakati anacheza hapa, kwenye timu ya Azam wakati akicheza hapa, tunajua potential yake. Baada yake tumemwona Faisal Salum. Baada yake kabla yake walikuwepo wakina Rifat Saidi. Yani unaona kuna potential ya wachezaji sasa hivi, Mudathir Yahya, sawa.
Naam.
Yani unaona kuna wachezaji wengi kina Nadir Haroub Cannavaro,
Na wengineo. Na wakati unazungumzia swala la kusema kwamba Zanzibar kumekuwa na mabadiliko ya haraka ya soka
yes, na yamechangizwa na Azam TV.
na imechagizwa na uwepo, na wakati mwingine unaweza ukajiuliza kwamba vipi kama Azam TV ingeanza kuonesha tangu mwanzoni kule, kungekuwa na mabadiliko makubwa zaidi ya haya ambayo tunayaona.
No, no,
Lakini sasa bado Zanzibar wana deni, soka la Zanzibar lina deni kwa soka la Tanzania, kwa maana kwamba ubora wa wachezaji wengi walioko Zanzibar ni kuanzia nafasi ya kiungo kurudi nyuma. Kwenye ushambuliaji kidogo bado hilo ni deni.
kwenye ushambuliaji bado. Yeah, it's true. Na hiyo nimeona hata kwenye Kombe la Mapinduzi magoli mengi yamefungwa na viungo kurudi nyuma. Sawa. Yes, yani kunahitajika ubunifu zaidi.
Zaidi ya bila shaka watafika.
So all in all tutaenda kule.
Sawa.
Haya, kwa kwanza kuna siku Musa Kawambwa aliniambia, Kazi, sisi tukikuita redio hatutaki utuulize maswali, tunataka wewe uyachambue.
Sawa.
Lakini raha ya kuchambua ni unauliza swali, unaulizwa swali.
Naam.
Asi hivi, naomba nianze kwa kukuuliza wewe.
Ndio maana yake.
Own goal, goli la kujifunga, tunai washabiki wanaitafsiri vipi?
Mashabiki wanaitafsiri vipi?
Yani goli la kujifunga kwao ni goli la aina gani?
Niwasemee mashabiki. Sawa.
Naam, naam.
Wakati timu A inakwenda kushambulia kwenye lango la timu B na ikatokea gonga gonga pale ya mpira, mchezaji wa timu B ambaye yuko kwenye lango lake akafanya anavyofanya ama akasababisha kufanya inavyofanyika, mpira ukaingia wavuni ukiwa umemgusa, aidha ameupiga akitaka kuokoa ama umepiga umemgonga ukaingia. Ndio tafsiri halisi hasa kwa mashabiki wengi kwamba hili ni own goal ama goli la kujifunga.
Sawa.
Lakini kwenye sheria nadhani kuna utaratibu wake jinsi ya kufafanua hili ni goli la kujifunga ama hili goli ni nini, kutokana na mpigaji wa mpira anavyopiga, unamwendea nani au unamgonga nani na unamgongaje, ukaingia goli likahesabika namna hiyo.
Okay.
Lakini kipyenga cha mwisho hapa tutapata ufafanuzi wa kisheria, sio mawazo tu ya mtu anaona kwa sababu kimetokea hiki kimetokea hiki, goli limeingia litahesabika kuwa ni goli la kujifunga.
Yes.
Kwa hiyo sasa ndio maana nimekuita hapa tuanze kuangalia.
Nilikuwa naangalia saa hapa, sio kwamba nimechoka na heka heka ya kutwa nzima, ni kuangalia kwamba na tatumia dakika ngapi kuelezea hiyo kitu sana.
Aha. Nadhani muda mfupi. Ya ndio.
Naomba dakika 1.5, angalia kwenye saa yako.
Dakika 1.5 Nitakuwa timekeeper.
Natumia dakika 1.5 tu, sekunde 90. Mechi si dakika 90, mimi natumia sekunde 90 kuelezea on goal.
Sekunde. Sawa.
Ipo hivi, mpira wowote ambao mwelekeo wake haukuwa kuelekea kwenye goli,
Haukuwa
haukuwa wenye kuelekea kwenye goli, kuingia goli, ukawa unapita eneo yoyote ya goli, ukachezwa na mchezaji wa timu inayozuia na kuelekeza golini, hiyo ndio on goal.
goli.
Mpira ambao ulikuwa hauelekei golini, sawa, yani ulikuwa hauingii kwenye goli, yani ungeachwa, labda ungepita cross au ungekuwa unaelekea nje.
Hauelekei. Hata ungeachwa manake ulikuwa naam. Mwelekeo mwingine.
Hiyo Ndio ukiguswa ukaingia golini ndio inakuwa on goal.
Ukiguswa ukaingia, manake ni goli la kujifunga. Naam.
Sawa. Sasa tuanze na goli la Prince Dube. Nimesikia na nikacheka sana nilivyokuwa naona mijadala katika group mbalimbali kuhusiana na hii goli.
Ndio.
Ikatokea baadhi ya watu wawili watatu nadhani walinipigia kuniulizia hii tukio. Nikamwambia hebu naomba tujiulize kitu moja. Aliyeupiga huu mpira ni Prince Dube. Sawa. Huu mpira tufanye haujaguswa na mtu yoyote. Haujaguswa na mtu yoyote. Ulikuwa unaenda wapi?
Ulikuwa unaingia golini.
Ulikuwa?
Unaingia golini.
Okay. Alichokifanya goalkeeper, mpira huo hapo, unaona mpira unaenda wapi hapo?
Aliugusa. Hapo unaelekea golini. Yeye unaelekea golini.
Unakwenda golini, au sivyo?
Naam.
Hapo goalkeeper ameugusa kwa mikono yake katika jitihada ya kutaka kuukamata, au sivyo?
Ameucheza. Naam. Ndio.
Ukamtoka, ukaenda ukagonga post, ukamrudia, ukamgonga yeye, ukaingia.
Naam.
Je, kama goalkeeper huu mpira asingeugusa, ungeingia usingeingia?
Ungeingia. Nafasi iko wazi.
Sasa why tuseme on goal?
Kwa maelezo na picha inavyoonekana na sheria yenyewe ilivyo, kwa yale ambayo ulianza kuyatangulia kuyasema mwanzo, haliwezi kuwa on goal kwa sababu mpira ulikuwa unaelekea golini.
Ndio. Not at all. Golini.
Kipa asingeugusa moja kwa moja
Na kazi ya kipa ni nini? Ni kuzuia mpira usiingie golini.
golini.
Sasa kwenye kuzuia, naomba nitumie mifano miwili. Unakumbuka goli la Zawadi Mauya against Simba,
Yanga na Simba ndio.
Yanga versus Simba. Sawa.
Naam.
Ule mpira ulivyopigwa na Zawadi, mpira ulikuwa unaelekea golini.
Golini. Naam.
Akatokea Shomari Kapombe akaucheza ule mpira.
Ndio.
Mpira ukabadilisha mwelekeo ukaingia upande wa pili, kwa sababu Aishi Manula alishalala nyuma ya.
Naam.
Kwa hiyo goli lile alipewa nani?
Zawadi Mauya mpigaji.
Why not Shomari ambaye aliucheza ule mpira ukaenda upande wa pili?
Asingeucheza Shomari ulikuwa unajaa wavuni.
Ungeingia golini.
Maana yake ulikuwa ni katika mwelekeo wa kuingia golini.
Golini.
Kwa hiyo Shomari asingeucheza, ulikuwa unakwenda moja kwa moja.
Yes. Golini.
Lakini kwa sababu yeye ule mpira jitihada za kuokoa
Kwenye jitihada za kuokoa. Yeah. Ambayo ni sawa na kusema free kick inapopigwa, kuna free kick inapigwa, defense wall wanaruka kucheza ule mpira, wanaangalia, je, hii free kick ilikuwa inaelekea golini au ilikuwa haingii?
ilikuwa inaelekea moja kwa moja
Kwa hiyo kikubwa cha kutizamwa ni kwamba tunaangalia mwelekeo wa mpira kama ulikuwa unaelekea golini, ikatokea mchezaji yeyote wa timu inayozuia akaugusa ule mpira na mpira ukaenda labda ukagonga post,
golini, ukaingia
ukaingia, hiyo inabaki kuwa ni goli la yule aliyepiga.
mpigaji. Naam, tuko pamoja, tuko pamoja, nakubaliana na wewe.
Sawa. Mfano wa mwisho, mpira wa penalty. Ukiwekwa mpira wa penalty, kipa kaenda kaucheza ule mpira kwa mkono, lakini ukagonga post, kisha ukamgonga goalkeeper, ukaingia. Je, utasema ni goalkeeper kajifunga?
Hapana, ni goli la mpigaji kwa sababu uelekeo wake ulikuwa ni golini hapo.
Mpigaji kafunga. Je, kwa sababu golini. It's simple. Yani cha kutizama ni hivyo kwamba huu mpira ulikuwa unaelekea golini au ulikuwa unaenda pembeni. Kama ulikuwa unaenda pembeni kisha ukaguswa na mtu wa timu pinzani, akarudisha golini ukaingia goli, ndio utasema goal na si tofauti na hivyo.
Ukaja ukaingia ndani on goal. Naam,
Sawa sheikh. Kwa hiyo goli hili ni goli
sina maneno hapo. La Prince
dhahir ya Prince Dube.
Mpumelelo Dube.
Dube.
Naam, sahihi kabisa kabisa.
Sawa bwana. Apewe goli lake. Okay. Last week nilikuja na orodha ya waamuzi wa Tanzania.
Waliobarikiwa.
Waliobarikiwa kupata beji ya FIFA.
Naam.
Unakumbuka nilichokisema?
Ulizungumza vitu vingi.
Macho yangu yatawatizama sana hao waamuzi waliopata beji ya FIFA.
Nakumbuka.
Watafanya nini?
Ulitoa ahadi hiyo ndio.
Sawa? Kwa hiyo naanza kutekeleza ahadi.
Ahadi yako.
One week baada ya waamuzi kutangaziwa waliobahatika kupata beji ya FIFA, Jonisia Rukia Kabakama alienda kusimamia mechi kati ya Geita Gold na Dodoma Jiji Football Club.
Dodoma Jiji FC.
Sawa bwana.
Naam.
Nikajiuliza maswali mengi sana kwenye process ya hii mechi. Haya, tutizame kwanza matukio. Sawa eh? Hii hapa. Umeona hiyo?
Nimeona.
Wewe mwamuzi unaamuaje hapa?
Ni goal kick.
Goal kick.
Yeah.
Why goal kick?
Hakuna madhambi.
Hakuna madhambi. Sure.
Fair challenge.
Fair challenge.
Wote wamenyanyua mikono. Wote wamenyanyua mikono.
Wamnyanyuaje mikono?
Kila mmoja anataka kumzuia mwenzake.
Mkono wa kwanza umeenda wa nani?
Sasa ukitaka kuangalia wa kwanza,
Yes.
hauwezi ukahalalisha hilo kwa sababu
Unaweza kuhalalisha hiyo. Unaweza kuhalalisha hiyo.
unaweza kuhalalisha
Yes. Unakumbuka last week kuna tukio moja tulikuja nayo hapa ya mkono uliowekwa kumzuia mchezaji alikuwa anaenda mbele, akawekewa mkono ambayo sio alipiga stopa, alimwekea mkono kifuani.
anakwenda mbele. Huyo akampiga stopa.
Sawa? Very light touch. Tukasema nini? Attention ya mshambuliaji wakati anaingia kwenye anapoingia kwenye penalty area ni kufunga goli. Sawa eh? Akipata bugudha ya aina yoyote ya mkono kwenye zile kwenye sheria namba 12 wanasema there is a holding foul, there is a pushing foul, there is a tripping foul. Sawa? Hivyo vyote vinatokana na nini? Kitendo kile kutekelezwa. Sawa? How is pushing done? Naomba ugeuke. This is where pushing starts from. Kwa nini mimi nakuwekea mkono hapa wakati unaenda mbele?
Na wakati mimi naenda mbele, sio?
Eh? Na kunyima wewe uhuru wa kubalance ile speed yako uliokuwa unataka kuitumia, au sivyo?
Nakwenda naye.
Mimi sasa nakupangia wewe speed ya kwenda, hata nikifanya kidogo, si kidogo tu, unapata reaction, yani ile timing yako inapotea, au sivyo?
Ndio, inapotea.
Ndo mkono huu hapa, ndio huu mkono.
Irudishe nyuma kidogo. Alafu tuende nayo taratibu.
Stop hapa eh?
Tuende nayo taratibu.
Umeona anahangaika na mkono wake huyo, anakwenda tu, anakwenda tu. Haya, mkono huo umekuja begani, slight push, very slight push, but amempotezea timing, amempotezea timing. Na hakuwa na defender wa Dodoma, hakuwa na intention ya kucheza mpira tena hapo. Intention yake ni huyu apoteze balance. Sawa.
Atoke katika mwendo.
For that sake, this is a penalty.
Lakini ile tukio kwa nini Jonisi asiliamue kabla huko nyuma? Kwenye incident ambayo ilijitokeza
Hapa kwenye hapa
hapo.
kuna shida gani? Kuna shida gani hapa? Eh? Kuna shida gani hapa?
Kazuiwa mchezaji na mguu wa mchezaji wa Dodoma.
Subiri.
Subiri, angalia hapo. Kaucheza mpira na huyu mguu umeenda pale kwenye tena, yeye ndio kamvuta huyo wa Geita
Ndio nasema kwa nini siamuliwe hapo?
kutoa foul hapa.
Yes.
Si amepata advantage, anaondoka na mpira. Acha aende na mpira. Acha aende. Unakumbuka Jonisia huyu huyu mechi ya Simba na nani Mwanza, KMC na Simba. Chama kuna wakati alikuwa anaingia ndani ya penalty area. Au sivyo? Akapuliza foul ya firimbi ya foul kwamba kuna foul irudi hapa. Chama akafoka, mimi nishaingia, what for? Au sivyo?
Advantage.
Advantage angeachiwa. This is the advantage. Amemwachia, sikapata mpira. Aende nao. Amekwenda nao.
Tuitazame mara ya mwisho hiyo foul ambayo ameangusha kwenye box.
Twende.
Advantage anaondoka.
Anakwenda. Push.
Push.
It's a push. It is a push.
Tuko pamoja.
It was supposed to be a penalty. No doubt.
Kabisa, kabisa.
All right.
Tunakubaliana hivi.
Sawa?
Mimi mwanafunzi mtiifu kwa kweli.
Nashukuru. Haya.
So, lazima ujiridhishe. Sasa waamuzi uwanjani hawapati hii faida.
Nakuja kwenye incident nyingine. Mechi hiyo hiyo. Kuna hii hapa. Salmin Hoza. Second yellow card anaonyeshwa hapa. Anacholalamika Salmin Hoza, kwa nini assistant referee haja hukumu foul? Sawa. Assistant referee atahukumu foul endapo mwamuzi hajaona hiyo tukio. The assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen. Sawa. But in this case the referee saw the incident.
Ameona.
Ameona hiyo tukio. Na kwa sababu ameona hiyo tukio, ana hukumu yeye hiyo tukio. But watu walikuwa wanajiuliza kwa nini hakutoa red card wakati ana register hiyo yellow card ya pili. Kuna call ya nani hii inatokea, kuna call ya substitution. Wakati anaandika anageuka anasema, jamani, kule substitution kule iende. Tayari mawazo yake yamehama, yameenda kule. Sawa. Halafu mawazo yake yameondoka kwenye kadi, yameenda wapi? Kwenye substitution. Kuna substitution inaendelea. Lakini kuna swali likaja, kwa nini fourth official hakumwambia awali kabla mpira haujaanza tena kwamba bwana, huyo unayemwonyesha kadi ya njano tayari ulishamwonyesha kadi ya njano mwanzo?
Mwanzo.
Ni kwa sababu moja, fourth official hakuweza kumwonyesha kwa sababu process ya kufanya substitution ya mchezaji, sawa, inakuja form kutoka technical bench ya team ambayo inataka kufanya substitution. Inakuja form. Fourth official anachukua ile form, anaanza kuadminister substitution. Yani mchezaji anayetoka anaangalia pale kwenye for lineup, anajaza requirements pale kwamba okay, huyu mchezaji huyu anatoka badala ya huyu, anaijaza kwenye ile form ya mwamuzi.
Anatoka anaingia huyu. Sawa.
Sawa. Akimaliza hiyo ndio anawachukua yule mchezaji anaenda naye.
Anawasogeza pale kwa kuomba ruksa ya kuingia.
Sawa. Sasa wakati yeye anafanya hayo, Jonisia anamwonyesha mtu kadi ya pili ya njano, anamwonyesha Salmin Hoza. Sawa. Alipoona, kwa sababu fourth official ameona yellow card ikitolewa, lakini alikuwa anafanya sub. Sawa. Aliporudi kwenye form kuja kuiandika sasa, mwamuzi Jonisia alimwonyesha Salmin Hoza kadi ya njano. Anaona, mbona kuna huyu alishaonyeshwa kadi ya njano.
Mbona karudia huyu
Mpira ulivyotoka akamwita. Unasikia? Akamwita kwamba bwana huyu mbona ulishamwonyesha kadi ya njano? Wanaanza kufanya reference. Sawa. Kwenye kufanya reference inaonekana kwamba kweli Salmin Hoza alikuwa na kadi ya njano.
kadi ya njano.
Anaonyeshwa kadi Nyekundu. Sasa nikauliza swali moja, je, ikitokea katika hii space ambayo unaona alionyeshwa kadi ya kwanza ya njano ilikuwa dakika ya 30 ya mchezo. Tena hata Pasco Kabombe nilimsikia alikuwa anasema huyu bora ana kadi.
Alisahau. Ndio. Nakumbuka
Tena akaenda mbele zaidi Kabombe akasema haiwezekani. Kumbukumbu ya Jonesia Rukyaa, ya Pasco Kabombe pamoja na fourth official na assistant referee, wote sisi tukaona kwamba Hoza ana kadi.
fourth official. Tusikumbuke.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa na kadi aliyoonyeshwa dakika ya 30. Sasa swala la kwamba kwenye ule muda ambayo alikuwa ndani ya uwanja kwa makosa, je, angefunga goli?
Usiende huko. Huko mbali. Utajibu. Kwa nini Jonesia, tukubaliane. Jonesia alisahau aliyempa kadi.
Yes.
Tunakubaliana kwamba alisahau.
Exactly. Inawezekana. Inawezekana alisahau, au badala Omar Katanga okay, Osman Kazi okay, ikaandikwa okay upande wa blue badala ya upande wa nyeupe, akaandika pale, akaona okay, okay niliyemwonyesha ni wa blue sio white, kumbe alitakiwa kumwonyesha wa white.
Kulia. Upande wa blue ndio. Kwa hiyo alijisahau.
Inawezekana hata hiyo sawa,
Tumsamee kwa hili. Lakini hebu twende tumsemee, lakini tumpongeze kwa kuja kusikiliza sasa maelekezo ya mwenzake, na akaja naye pia mwenyewe akaja akajiridhisha kwamba ndio nilitoa.
yeah. Akajiridhisha, exactly,
Na wakati anatoa kadi nyekundu uso wake ulikuwa unaonekana kutabasamu kwamba anachokifanya hiki sasa ni chenyewe.
yeah, yes, this is right.
Sasa twende kwenye hiyo ambayo unaisema. Ikitokea nafunga goli,
Goli litabaki kama goli, halitofutwa lile goli, kwa sababu goli sio kwamba huyo alionyesha red card, au sivyo? Amechukua yeye mpira kutoka kwenye goal kick, kashambulia, kaenda nayo mpaka golini peke yake bila
jitihada za wenzake,
ushirikisho wa mwenzake yoyote. Kwa hiyo goli litabaki kuwa goli. Unasikia, goli litabaki kuwa goli, but itabidi mwamuzi aandike kwenye report form, bana, goli hili lilifungwa na mchezaji ambaye nilitakiwa kumwonyesha kadi nyekundu. Sasa kinachofuata ni kanuni za FA, usiniulize.
lakini goli linabaki. Ni sawasawa na mchezaji amefunga goli akavua jezi kwa kushangilia, mwamuzi akamuonesha kadi ya njano.
Goli litabaki. Yes. Jano
Baada ya muda wanaangalia kwenye VAR, wanaona goli si halali, linafutwa.
sawa,
Kadi inafutwa, inabaki.
inabaki kwa sababu kitendo cha kuvua jezi sio bahati mbaya, alikusudia.
Kwa sababu sio mchezo huo shekhe. Tumetumia dakika 28, tukamilishe kabla ya kwenda mapumziko. Naam.
Naomba nimalizie hii hapa. Jonesia, Jonesia, Jonesia. Alirudi vizuri, lakini hii incident hapana. Why? Why? Hivi huyo mchezaji akiamua yeye akusukume wewe, why? Amekuja vizuri sana hapa, look, amekuja vizuri sawa, eh? Why? Unasikia chochote ambacho huyo mchezaji alikuwa anafanya, ingia tu katikati, mkazie macho, don't push him. Haya, umemsukuma, amedondoka, kaumia, umemuumiza wewe, au sivyo?
Ndio sahihi.
Haya, wewe umemsukuma na yeye anaamua kukusukuma, yes, then
Maanake damu imechemka pale. Utasemaje? Maana ndo ameanza mwamuzi.
yeah, yeye kama kuna neno alikuwa anasema sio nzuri, au sio?
Mfate.
Omar, sitaki, sitaki, nimekwambia sitaki urudie hii. Haya, sogea.
Kamaliza.
Au kazi sitaki, au sivyo?
Ndio.
Yani why push? No, this was not right. Hii haikuwa sawa na haileti picha nzuri, kwa sababu kupewa mamlaka ya kuwa mwamuzi ni kusimamia sheria, sio ubabe.
Na huu ni ubabe.
Kwangu mimi huu ni ubabe.
Na unaweza ukajiuliza swali.
Yes. Yeah.
Wachezaji wanacheza.
Hii ilitokea kwa nani? Yeah, nimekumbuka. Ilitokea kwa Martin Saanya kwa Samatta. Unakumbuka kwenye mechi ya kirafiki ilikuwa, au sivyo?
Ndio, ndio.
Alimsukuma. Unakumbuka alichokifanya
Samatta.
Samatta alimwambia sawa.
Sawa.
Yani hii kwa kweli hapana.
Hapana. Basi ni kipyenga cha mwisho hapa ndani ya Azam TV tukiwa tunaendelea kuyakumbuka baadhi ya matukio ambayo yanajitokeza. Osman Kazi, mimi ni Omary Katanga. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuja kuangalia matukio mengine yaliyosalia. Na karibu tena sasa, tunaendelea na kuangalia matukio mengine yaliyosalia hapa katika kipyenga cha mwisho, na kama ilivyo kawaida tunaendelea kwa kukumbusha pia wewe mwamuzi mtarajiwa kama mimi, ni darasa zuri sana hili kuendelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika viwanja tofauti tofauti. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami na Osman Kazi kuyaweka karibu yako yote haya ambayo tunakwenda kuyamulika katika sheria 17 za soka zinazoongoza mchezo huo duniani.
Bado tupo
Dodoma na Geita. Geita na Dodoma.
Geita na Dodoma.
Ni Bakari na Beka. Ni yale yale.
Haya, handball bado imeendelea kuwa ni shida
Shida. Tafsiri yake.
yeah. Sio kwa waamuzi, lakini hata kwa wachezaji, sawa, hata kwa viongozi. Tumekuwa tukisema kila siku kwamba ili handball ihukumiwe lazima kuwepo na extension of the hands, au sivyo? Either kwenda pembeni au kwenda mbele na nyuma, au sivyo?
Ongezeko lile. Mbele na nyuma.
Hapa saizi ya mwili umeongezeka.
Ongezeka.
Sasa hapa kweli mpira umegonga mkono wa mchezaji wa Geita, umegonga mkono, sina shaka na hilo, but kabla ya kugonga mkono, wakati Adem Sale anaupiga huo mpira, huo mpira ulienda kwenye ukuta, defensive wall, alafu ukadeflect ukahamia kwenda sehemu ambayo defender wa Geita alipokuwa. Sasa cha kutizama ni kitu moja, wakati Adem anaupiga mpira, sawa, eh? Hapo unaona defender alianza kuhama, anaanza kuhama kuelekea pembeni, alafu mpira unakuja. Kama huyu defender huu mkono wake angeutanua, sawa, kutaka kuzuia huo mpira, hii ingekuwa ni penalty. Lakini kilichotokea ni kwamba mpira umedeflect kwenye defensive wall ya Geita na kuelekea sehemu yule mchezaji alipokuwa anaruka. Faida yake ni kwamba hakutanua mikono yake. Angetanua, this would have been a penalty. Hajatanua, it is not a penalty. Why? Unakumbuka kuna wakati nilikuja na diagram inayoelezea katika kuhukumu handball kuna vitu kadha wa kadha tunatakiwa kuvijadili. Moja, mwelekeo wa mpira na mwelekeo wa mkono kufuata mpira, distance kutoka mpira ulipochezwa na mpaka unakuja kugusa mkono. Vitu vyote hivi tunavizingatia.
Turudie tena tukio hili taratibu. Why hajanyanyua? Unasemaje hajatanua mikono yake?
Mkono haujatanuka, upo kwenye natural position.
Hebu twende taratibu.
Tunapozungumzia hii hapa, umeona natural position ni ukiwa unaruka Mwalibwa, unaona mkono ulipo hajautanua, upo usawa wa mwili wake, hajautanua hata kidogo, hata kidogo mkono haujatanuka.
Kwa faida
Angalia picha hii hapa, ndo unapata nani nzuri kabisa.
Kwa faida ya kutazama,
Umeona eh? Mkono ulienda nyuma, unaona
anaanza kuunyanyua mkono taratibu, anaunyanyua mkono na anaukwepesha.
anaurudisha chini.
Mimi nimeona mkono wake umetanuka.
Haya,
Anzia hapo taratibu.
sitaki kuanzia hapa, mimi nitaanzia hapa hapa kwenye kuruka.
Sawa.
Sawa, mikono yako utarukaje kwenda pembeni? Utaruka hivi eh?
Kama ulivyosema mwanzo kwamba tafsiri
Eh? Kuruka, of course huwezi ukaruka, yani kuna movement ya mkono, lakini kwenye hiyo movement ya mkono, kama mikono ilikuwa imetanuka, tutakuhukumu kwamba ulitanua mkono.
ya hii na kuelewa
But hapa baada ya hii deflection kutokea kwenye defensive wall, yeye mkono uliokuwa umetanuka anaurudisha kwenye eneo natural position, ndio mpira umekuja kugonga mkono. Alikuwa hajatanua mkono hapo.
Kama ulivyosema mara ya kwanza kwenye utangulizi wako, tafsiri ya hizi za mpira, hand to ball, ball to hand, hizi ni ngumu.
Ndio,
Nakubaliana na wewe kwamba ni ngumu, kwa sababu kama ni mimi ningefunika.
ni ngumu sana. Hapana, ungekuwa umewaonea Geita kama ungefunika, because hakuna extension ya mkono hapa.
Kwa mimi
Unaona, yani mkono ulikuwa mbele, anaurudisha nyuma, anarudisha kwenye natural position.
kautoa chini mkono
Hapana, angalia hapa. Omar, ngoja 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 nikusaidie.
akauleta juu.
Angalia vizuri hapa.
Aya, mkono wake uko chini.
Hapana, hapa mkono upo juu, hapa upo.
Twende aliposimama, mwangalie aliposimama, mwangalie aliposimama, mikono yake iko chini.
Omar, ngoja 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 nikutafutie engo ambayo sawa sawa. Alafu Adeyum anaenda kupiga mpira,
Twende twende taratibu, mikono iko chini eh?
sawa.
Haya,
Adeyum wakati anaenda kupiga mpira, yeye anaanza kufanya movement. Angalia hapo, anaanza kuhama.
aha,
Kwenye kuhama, mkono ulienda juu, alafu anaurudisha chini. Sasa wakati mkono umeenda juu, mpira haukuja mkononi. Uliporudi chini kwenye natural position, ndio mpira unamgonga. Alikuwa hajatanua mkono wakati mpira unamgonga. Tuna hukumu offside. Unahukumu wakati gani? Yule aliyoko kwenye nafasi ya kuotea anapoingilia mchezo, anapoucheza, au sio?
Naam, ndo maana ya kuotea.
Sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea. Kwa hiyo hata sio kosa mkono kuwa juu, lakini wakati mpira unapokugonga, je, mkono wako ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Sawa.
Sawa kaka. Haya, natoka hapa tunakuja kwa
Tunakamilisha Dodoma hii eh?
Dodoma, tunaenda kumalizia sasa.
Sawa.
Hii ni penalty ambayo Dodoma Jiji walipewa,
Walipewa au walistahili?
walistahili, walistahili, walistahili. Mpira huo umepigwa. Sasa angalia, unaona mfano huo, mkono ulikuwa juu hapa, mkono wa mchezaji wa Geita aliutanua, mkono ulikuwa juu. Bila hiana, Jonisi anafunika penalty, anawapa penalty. Unaona mkono ulipo, mkono umetanuka, ulikuwa juu. Kwa hiyo hii ilistahili kuwa penalty, though Dodoma Jiji wali
Kwa hiyo tunakubaliana kwa kusema kwamba lile tukio lililopita ndiyo mchezaji alinyanyua mkono, lakini mpira ulimgonga wakati mkono umesharudi kwenye eneo lake.
sawa, haukumgonga mkono, umesharudi chini, kumbe bado ulikuwa kule.
Sasa subiri kwanza, nataka tuweke clear ili hata watazamaji wetu wapate faida.
Yeah, sasa yeah,
Alinyanyua ndiyo, lakini mpira haukumgonga mkono wake ukiwa juu.
juu, yeah,
Ulivyorudi kwenye natural position, yani ule usawa wa mwili, ndio mpira umemgonga, kwa hiyo yuko salama.
ndio mpira unamgonga
Na huyu mwamba yeye ameruka akaweka mkono juu na mpira ukagonga ukiwa juu, maana yake ametanua ukubwa wa size ya mwili wake.
yeah. Juu, yes, size ya mwili, yes, ni penalty ambayo ilistahili kabisa.
Ni penalty halali. Yeah.
Sawa bwana. Haya, sasa naomba tuje kwa Mayele
Young Africans dhidi ya Ihefu.
versus Ihefu. Mayele was in an offside position. Sawa. Mayele baada ya mpira kupigwa na Lomalisa kaudaka mpira vizuri, fikirini eh?
Mlinda mlango kijana machachari sana huyu bwana.
Anakwenda anadunda, anadunda, Mayele yuko nyuma.
Mwisho mara tatu kudunda eh? Kazi utaniambia mwisho mara tatu kudunda mpira eh?
Hapana, hakuna utaratibu huo. Hakuna utaratibu huo wa, yani dunda hata mara 50 ndani ya sekunde 6.
Serious?
Ndani ya sekunde 6. Dunda hata mara 50 kama unaweza.
Basi aliyeniambia mwisho mara tatu amenidanganya. Na nitapambana naye tukitoka hapa.
Sawa. Kwa nini assistant referee hakuhukumu offside kwa Mayele? Kwa nini assistant referee hakuhukumu offside kwa Mayele?
Akuhukumu.
Si ametoka offside position?
Ndio.
Eh? Ameenda kuucheza ule mpira. Back pass ina offside?
Back pass haina offside.
Back pass haina offside.
Haina offside.
Hii hapa inahukumiwa, inakuwa treated katika utaratibu huo kwamba goalkeeper alikuwa ameumiliki yeye mpira, sawa, na hakuwa makini katika kuachia mpira.
Hebu rudisha kidogo nikuonyeshe kitu. Rudisha kidogo nikuonyeshe kitu, alafu utaipozi iende taratibu nikuonyeshe kitu. Hapo hapo. Ehe.
Nimeiona vizuri. Mayele alikuwa anataka kurudi, alafu
Kitu gani? Alafu akagaili, akasema huyu dogo atauanzisha huyu.
atauachia mpira.
Na alikuwa anamsubiri.
Exactly. Hii hapa, angalieni vizuri kwa umakini. Huyo anarudi, anarudi nyuma,
Anataka kuja, akaona a, ngoja nirudi. Narudi kwanza. Ataachia tu huyu. Hajaniona huyu.
atawachia. Tena katoka kabisa nje ya uwanja. Unaona eh? Mpira alimotea vizuri. Sasa this is the sign of an experienced player. Anajua kusoma. Na hii ndio kilichomcost goalkeeper kwa sababu experience.
Kwani
Huyu goalkeeper sioni akifungwa tena goli la design hii.
imemhukumu. Ameshajifunza. Sasa kwa nini, hebu tupe maelezo sasa. Kwa nini isiwe offside?
Mpira ulikuwa kwenye mmiliki ya timu A. Mayele ni mchezaji wa timu B. Unapokuwa wewe katika umiliki wa mpira halafu ukauachia, ukauweka mchezoni, mchezaji kutoka sehemu yoyote ndani ya uwanja, iwe mbele au nyuma, anaruhusiwa kuja kucheza ule mpira. Ni sawa na vile tunavyosema
Rudia kipengele hicho. Mchezaji kutoka
eneo yoyote ya uwanja.
Mayele katoka nje ya uwanja.
Alivyotoka mara ya kwanza ilikuwa ni kwenye movement ya kutaka kucheza mpira, unaona amepitiliza kana hapa akarudi.
Mtazame, yuko nje ya uwanja, akaingia akarudi tena nje ya uwanja.
Hii niwe mkweli, hii itabidi nifanyie utafiti kwamba aliingia lakini akatoka nje ya uwanja
Akatoka tena nje. Akaja kuwini mpira wakati ametoka nje ya uwanja.
yes, akaamua kwenda kuchukua huo mpira. Hii kaka, itabidi nimuulize mwalimu.
Uifanyie utafiti sawa.
Yes.
Na pengine tunaweza tukasema haikuhukumiwa offside labda kwa sababu mchezaji alikuwa nje ya uwanja
Hapana, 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 hapana. Akiwa nje ya uwanja, wanasema mchezaji yoyote aliyetoka kwanza kutoka nje ya uwanja lazima apate ruhusa ya mwamuzi, lakini hapo ni pale nimeumia kiatu kibovu nini ndio unaenda.
kuingia. Sio umepushiwa labda au umekimbia umerudi, ile unahitaji
Sasa hapo hapana. Hapa amejificha kwenye ile movement yeye alipitiliza akaenda nje ya uwanja akarudi.
Akarudi.
Ya hii nitaifanyia utafiti, tutakuja nayo wiki ijayo Mungu akijalia inshallah.
Na tunaahidi kuirudia tena hii tupate majibu ya maana. Ya, sawa, sawa.
Sawa. So goalkeeper akiwa amemiliki mpira akiuweka chini, mchezaji kutoka eneo yoyote ndani ya uwanja anaruhusiwa,
Haijalishi kama
iwe onside iwe offside, iwe onside au iwe offside, ruksa, anaruhusiwa kwenda kuchallenge ule mpira kwa sababu aliye defensive team ilikuwa inamiliki mpira wenyewe wameuweka.
offside, ruksa
Ni sawa na back pass. Mpira nao mimi na mpira unatakiwa kwenda mbele, lakini mimi naamua nimrudishie goalkeeper wangu, okay, au sio?
kurudisha nyuma. Na kuna mtu amesubiri huku
Kumbe kuna goli la Drogba against Liverpool, back pass ya Gerard, unakumbuka?
tafunga. Ndio, haina offside.
Yeah.
Tuko vizuri.
Haya. Tuna dakika ngapi?
Tuna dakika chache tu lakini zinatosha kwa matukio tulionayo.
Goli la pili la Simba jana.
Simba dhidi ya Mbeya City.
Kachambue wewe leo.
Goli la pili la Simba dhidi ya Mbeya City. Mohamed Hussein Zimbwe ameangushwa eneo la 18.
Bwana, kuna kitu nikiona hapa samahani. Mwamuzi akipuliza kipenga cha penalty, assistant
Referee.
referee anatakiwa kuzunguka kibendera, au sivyo?
Aha.
Kwenda kwenye nje ya kwenda kuja kusimama kwenye engo ya penalty area.
Eneo hili. Aha.
Sawa eh? Sasa mwangalie mwamuzi msaidizi hapa anapokatiza, angalia penalty, huyo anaingia ndani ya uwanja, huyo hakuzunguka kwenye kibendera.
Anasogea. Kuna utaratibu lazima uzunguke au ni styles?
Nitakwambia kwa nini nimechokoza
Stylish ya okay, sawa. Haya. Navaa kofia ya Osman Kazi kwa muda.
Naam.
Kabla ya Mohamed Hussein Zimbwe kuja kuangushwa kwenye eneo la penalty area ile,
Ndio.
alikuwa tayari ameshakuwa, kulikuwa na offside ambayo imeshaonekana.
Ya nani?
Huyu nani huyu? Huyu ni Habibu.
Kiombo. Yes.
Ni offside ya Habibu Kiombo.
Offside ya nani?
Habibu Kiombo
Kiombo. Yupo kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea.
Sawa.
Lakini
Unamwona assistant referee alipo?
namuona assistant referee yeye ndo ameotea zaidi kuliko Habibu Kiombo.
Yuko mbele kidogo. Ya.
Ndo kaotea zaidi kuliko Habibu.
Sawa.
Amezidi yeye.
Okay.
Sasa ukiiachia hii, maana yake ukiachia hii, Habibu Kiombo amebaki, Mohamed Hussein Shabalala amekuja ambaye hakuwepo kwenye eneo la kuotea hapo kabla.
Hebu iachie. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo offside nadhani inakuwa haipo hapa. Kwa uchambuzi wangu, rudi kule.
Wakati tulipokuwa tupo changing room,
Ndio.
uliniambia hii kitu kwamba leo tutatoa na jasho.
Ndio. Tutatoa na jasho.
Mimi haraka tu nikasema atachambua yeye mwenyewe wala msichambue.
Nimechambua vizuri lakini.
Mwangosori kafanya mambo yake hapa.
Nimechambua vizuri.
Sawa.
Nimejiridhisha. Habibu Kiombo ambaye alikuwa yuko katika offside position hakunufaika nao na mpira ulivyopigwa yeye akaja.
Sheria namba 11 inazungumzia nini, Omar?
Ukiwepo kwenye, si dhambi kuwepo kwenye eneo.
Sheria namba 11 inazungumzia nini?
Si dhambi kuwepo kwenye eneo la kutoka
Sheria namba 11 inazungumzia nini?
offside.
Ndio jibu lake. Sawa.
Naam.
Haya, vipengele vya offside vinasemaje?
Mojawapo ni kwamba kuwepo kwenye eneo la kuotea si dhambi.
Na ndio kielelezo cha kwanza.
Ila naam, lakini utahukumiwa endapo utajihusisha nao, utakunufaika na huo mpira.
Sio? Utanufaika na Habib Kiombo alikuwa offside, alikuwa kwenye offside position, hakunufaika na pasi ya Sadio Kanouté.
Lakini hakujihusisha kabisa. Kabisa.
Sawa, ambayo hawakuwa offside Mohamed Hussein pamoja na Pape Ousmane Sakho ndio walioenda kwenye ule mpira ambao hawakuwa offside position.
Ndio ambao wame Nasako kwenye offside position.
Kwa hiyo hakika kwa upande wa offside hamna offside.
Haipo kwenye penalty. Sasa
Penalty ipo. Ipo penalty.
tuende kwenye penalty.
Tuna kwenye penalty mara moja hapo. Esther.
Hebu rudisha kidogo.
Esther. Subiri. Zinakuja engo nzuri tu.
Kuna kitu haya. Kuna kitu nataka nikwambie hapo kabla.
Haya, twende.
Maanake wakati tunaanza kuicheza hii clip kuna jambo lilibaini wewe kuhusu mwamuzi, tukarudi na mimi kuna kitu nimekiona hapa. Wakati mwamuzi amepuliza filimbi, wachezaji wanamzonga. Kuna mchezaji ametoka huko nyuma hata kurusha ngumi.
Anataka kurusha? Subhanallah.
Hebu angalia kwa umakini.
Sioni.
Ama tafsiri ya macho yangu.
Hebu ngoja tuangalie hapo hapo hapo, mpira unapigwa huo,
Tusaidiane. Filimbi imepulizwa, mwangalie mchezaji anatoka upande wa nyuma ya mwamuzi.
yuko wapi?
Huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu, huyu.
Hamna. Huyu
Anataka kufanya nini?
no, sijui nini hiyo ni dissent by action, utovu wa nidhamu kwa vitendo na maneno pia, kwa sababu alitoa maneno.
Ni hivi? Sawa. Sawa.
Hii sina shaka kwamba it is a penalty kwa sababu moja. Anaitwa nani huyu?
Shabalala.
No. Aliyecheza hiyo foul ngoja nikuonyeshe, kuna sehemu hapa amemcheza mguu Shabalala wakati Shabalala yuko kwenye process ya kutaka kucheza ule mpira. Ache iende kidogo mpaka replay zitakapokuja. Esther dadangu, mimi nitamwambia kitu kimoja, awakazie macho kama Jonisia. Hawa sio wa kuwachekea chekea tukiwa ndani ya uwanja.
Mwamuzi ukiwa mkaksi sana wakati mwingine.
Sijasema uwe mkakisi sana, unasikia? Nimesema wakazie tu macho, waonyeshe kwamba bwana, nimeamua hivyo. Yes, mguu huu hapa, hapa ndipo,
Kwenye shida hapo.
hapa ndio kwenye shida ilipotokea. Umeona? Hapo ndipo alipomgusa, na kwa sababu tayari alishanyanyua mguu mmoja, kuguswa huku kunampotezea balance.
Ni penalty halali.
Kwa hiyo
Haina mashaka kuwa penalty.
ilistahili kabisa kuwa penalty hapa. Unaona hapo?
Na tena alikuwa anafunga, unajua eh? Mguu wake usha attempt kupiga shoot.
Hii hapa. Contact ni hii hapa. Hii ndio contact tunayozungumzia kwamba alikuwa anataka, sio alikuwa anataka, alimdistract Mohamed.
Tuna dakika 3 zimesalia eh? Nikukumbushe mimi ndo timekeeper.
Asante. Haya, naomba tumalizie na hii tukio la Singida Big Stars dhidi ya Mlandege,
Mapinduzi Cup.
Mapinduzi Cup. Sawa, twende.
Yale yale.
Hii hapa, huyo hapo mwamuzi, huyo hapo Said Ndemla, sijui nani, au sio Kazadi, nani, timu nzima, Mangalo na nani, Bruno Kaseke.
Mwamba huyu hapa mwamba. Ndio. Kasoro kocha tu.
Kaseke anafanya kazi yake vizuri.
Kama captain.
Technical bench, mpaka technical bench, au sivyo? Wameenda kulalamikia penalty hapa kwamba wananyimwa penalty. Nataka niwahakikishie kitu kimoja, hakuna handball hata sehemu moja hapa. Na hii hapa mpira huu umepigwa, mpira, angalia hapo nini kimekuja mbele eh?
Tukianza na hii ya kwanza, hawajamgusa. Umepita bila kupingwa?
Hata umechezwa, umechezwa hapa. Hakika hamna handball hapa, handball hakuna.
Hakuna.
But huyu wa kwanza huyu
Hapo ndo tumpeleke polepole hapo.
mpira umeondoka. Replay, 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 replay. Hii hapa. Haya, twende mwangalie defender wa kwanza,
Sawa.
mpira unaenda kifuani kwake. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba amenyanyua mkono, unasikia? Lakini huu mpira umeenda kifuani. Ungeenda mkononi, movement of the ball ungekuja mbele, lakini
Au ungeguswa na Mchezaji wa kwanza kama ungeguswa, maanake mpira usingeendelea na safari yake kwa mwendo ule wa ambao kwa mwelekeo ule wa mara ya kwanza
Yes. Yeah. Ule ule wa awali. Yeah. Movement, yeah, hata speed ya mpira iliendelea kuwa ile.
ingepungua.
Mpira huu umechezwa na kifua ukapitiliza kwenda. Kwa hiyo uamuzi wa mwamuzi hapa kutoa penalty alikuwa sahihi kabisa.
Ukaendelea na safari zake. Perfect.
Alikuwa sahihi.
Pongezi kubwa sana kwake, na ni ngumu kubaini hii.
Hii hapa, hii hapa. Si hapa, kacheza na kifua, kacheza na kifua. Mpira kaucheza na kifua jamani. Hebu tuwe nani? Hii hapa, angalia mpira umechezwa na kifua kabisa. Hii hapa unaona? Kifua. Kifua vizuri kabisa.
Au tumbo unaweza kusema, sababu umegonga maeneo haya ukapitiliza.
Yeah.
Basi hayo ndio tuliobahatika kuyakusanya leo kwenye Kipyenga cha Mwisho. Umekuwa nasi wana michezo wenzako Omary Katanga na Osman Kazi. Kazi kubwa ambayo umeifanya ama kwa hakika ni faida kubwa kwa watazamaji wetu, wanafunzi wenzangu wa mambo ya waamuzi. Kwa hiyo nikupongeze sana wewe, na ulikuwa umenani kidogo, lakini sasa hivi kidogo umechangamka.
Bana, kampeni yetu ya 10 Daima Damdam.
Hongera sana. Inaendelea. Tunaendelea kuburudika.
Tufanye kitu basi kwenye kipenga ya 10 Daima Damdam.
Hilo limepita.
Sawa?
Uwe na siku njema bwana.
Tumtafute nani? Madam Christina, tuongee naye.
Tutaongea sasa leo au kesho.